Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kuelekea siku ya homa ya ini duniani, WHO yasema waathirika wa homa hiyo ya ini aina ya B wamepungua mwaka 2019. Wakazi wa Paida jimboni Kivu Kaskazini DR Congo waishukuru UNICEF kuondolea adha ya maji. Leo mashinani, mmiliki wa kituo cha kusaidia waraibu wa madawa ya kulevya Tanzania apaza sauti kwa jamii. Ni ujumbe upi huo aliotoa? Karibu baki nasi. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumatatu ya Julai 27 mwaka 2020. Kiwango cha watoto wa umri chini ya miaka 5 wanaougua homa ya ini aina ya B kilishuka mwaka 2019 hadi chini ya 1% kutoka 5% katika miaka ya 1980 na mwanzoni mwa mwaka 2000 kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Lois Wairimu na taarifa zaidi.
Kupitia taarifa ya makadirio iliyotolewa leo na WHO kuelekea siku ya homa ya ini duniani hapo kesho Julai 28, haya ni moja ya mafanikio makubwa ya kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya kupunguza maambukizi hadi chini ya 1% kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 5 ifikapo mwaka wa 2020. Akizungumzia umuhimu wa juhudi za kutokomeza homa hiyo inayoenezwa na virusi, mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema hakuna mtoto anayestahili kuzaliwa, kukua na kisha kufa na homa ya ini aina ya B kisa hakupatiwa chanjo. Mafanikio ya leo ya kihistoria yanamaanisha kwamba tumepunguza kwa kiasi kikubwa visa vya magonjwa ya ini na saratani ya ini katika vizazi vijavyo. Kuzuia maambukizi ya homa ya ini ya aina ya B kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto ni mkakati muhimu sana wa kukabiliana na ugonjwa huo na kuokoa maisha. Hata wakati huu wa janga la corona au COVID-19, ni lazima tuhakikishe kwamba kina mama na watoto wachanga wana fursa ya huduma za kuokoa maisha ikiwemo chanjo na homa ya ini aina ya B. Katika siku ya homa ya ini duniani mwaka huu wa 2020, WHO inatoa wito kushirikiana na kuchukua hatua kuendeleza mafanikio haya kupitia juhudi za kuzuia maambukizi ya homa hiyo kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kwa kufanya vipimo kwa kina kwa kina mama wajawazito na kuwapa dawa za kuzuia homa hiyo kwa wanaozihitaji. Lakini pia kuhakikisha huduma ya chanjo ya homa ya ini aina ya B inapatikana kwa watoto wachanga. Duniani kote, shirika hilo limesema watu milioni 250 wanaishi na homa sugu ya ini aina ya B na inakatili maisha ya watu 900,000 kila mwaka, wakiwemo watoto.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Kenya linatumia mpango wa michezo kwa maendeleo kusaidia watoto wenye changamoto za kujifunza darasani. Flora Nducha na ripoti kamili.
Jina langu ni Bas.
Kutana na mtoto Buxton Gitimu mwenye umri wa miaka 11 kutoka makazi duni ya Huruma kwenye mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Anne Muthoni ni mama yake mzazi.
Buxton alizaliwa 2009 na venye alizaliwa hakukuwa kama watoto wengine. Nilianza kunotice kuna shida, kutembea yakamkalia sana, kuongea. Sasa venye niliona amefika siku za shule, kumpeleka shule, Buxton ndiye huyo, hakuna kitu anaelewa kwa class.
Buxton anapenda kucheza mpira na kuendesha baiskeli. Hata hivyo, kutokana na janga la ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19, hawezi kuendelea na michezo, badala yake wanatakiwa kusalia majumbani. UNICEF kwa kutambua umuhimu wa watoto kama Buxton kuendelea na michezo na mazoezi hata wakati huu wa COVID-19 imeingia ubia na kamati ya Olimpiki maalum ya Kenya, ambapo wanawapatia wanafunzi mpango wa mazoezi, mpango ulioanza mwaka 2019 na hadi sasa umenufaisha watoto 216 akiwemo Buxton. Vincent Mungai ni meneja wa michezo katika kamati ya Olimpiki maalum Kenya.
The Fit 5 program
Programu ya Fit for 5 inatuwezesha kushirikisha wanamichezo katika mazoezi ya viungo. Tunatuma programu ya mazoezi kupitia simu za kiganjani za makocha wao, na kisha makocha wanatuma programu hizo kwa wazazi kupitia simu hizo za rununu. Programu imeandaliwa kiasi kwamba ikidhi mahitaji ya watoto wote. Watoto na wazazi wanafanya mazoezi nyumbani.
do those activities at home.
Baba mzazi wa Buxton, Simon Kabiru, anafunguka.
Hapa kwa hao si wanga tunafanya tizi kiasi kiasi juu hao pia ni ndogo, tunafanya venye tunaweza. Imembadilisha sana juu Kuna vile tunaona anachangamka, si kaa kitambo.
Hayuko lonely.
Hayuko lonely.
Hakika na sasa Buxton anaona ndoto zake zinatimia.
Nikikuwa mkubwa nitataka kuwa driver kwa sababu napenda kutembea. Kufanya tizi ni muhimu, inapanga mtu nguvu, afya na unaweza enda mbali.
Mtaalamu wa elimu UNICEF Kenya, Rolando Junior Vilmaero, anasema kuwa kama ilivyokuwa kwa watoto wengine, watoto wenye ulemavu wanahitaji mazoezi ya viungo ili nao waweze kustawi wakati huu wa janga la COVID-19.
Asante sana UNICEF. Punde ni mashinani ambapo Pili Misana, mmiliki wa kituo cha Back to Life, ana ujumbe kwako, usibanduke.
Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video, maelezo pamoja na picha. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limeondolea adha ya maji ya muda mrefu wakazi wa Paida jimboni Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambao walilazimika kutembea mwendo mrefu kusaka huduma hiyo muhimu kwa miaka mingi. Hilda Phoya na taarifa zaidi.
Katika eneo la Paida, wakazi wamekuwa na shida ya kupata huduma ya maji safi kwa miaka na miaka, ambayo si uhai tu, bali inasaidia kupambana na maradhi ikiwemo sasa vita dhidi ya janga la corona au COVID-19. Shukrani zao zinakwenda kwa UNICEF ambayo imesikia kilio chao na sasa imeamua kuchimba kisima na kuwawekea pampu ya maji karibu na makazi yao. Na ili kuhakikisha usalama wa pampu hiyo na huduma endelevu, imewawekea pia msimamizi kutoka katika jamii hiyo ambayo ni Pierre Zanzumbusa.
La communauté avait la difficulté de puisage de l'eau, puisque la communauté parcourait beaucoup de distances pour aller puiser de l'eau à l'autre côté.
Jamii hii ilikuwa na wakati mgumu sana kupata maji. Watu walilazimika kwenda mbali kuyapata, lakini sasa tuna kisima hiki kinatusaidia sana kwa sababu sasa tunapata maji hapa hapa.
Mais actuellement, on est en train de puiser à cette forage.
Pia yanasaidia kituo chetu cha afya na sasa hakipati tena uhaba wa maji.
Au niveau du centre de santé, il n'y a plus.
Kwa mujibu wa UNICEF, maji hayo safi na salama yameleta faraja kwa wakazi zaidi ya 2500 wa eneo la Paida, lakini pia yanasaidia hospitali, shule na hata wakazi wa maeneo jirani. Miongoni mwa wanufaika wa huduma hii ni mama huyu ambaye anasema imerahisisha maisha yake na kumpa wasaa zaidi wa kukaa na watoto wake.
Jina yangu Kavira mbalimbali, niko na miaka 28, niko na watoto tano, ninaikala Paida Kitaomba.
Kayira pamoja na wakazi wengine wa Paida, mbali ya kuwapunguzia mwendo wa kusaka maji, pia yamekuwa mkombozi hasa wakati huu wa COVID-19, kwani wanaweza kunawa mikono na maji tiririka na hivyo kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huu, lakini pia kuzuia kipindupindu. Sasa timu ya UNICEF ina mpango wa kupanua wigo wa huduma hiyo na tayari imeanza kujenga tanki kubwa la maji ili kusaidia jamii nzima.
Na sasa ni mashinani. Pili Misana, mmiliki wa kituo cha kusaidia vijana kuondokana na uraibu wa madawa ya kulevya, anazungumzia cha kufanya ili kuinusuru Tanzania.
Ambacho kitatusaidia kutoka kwenye hili janga ni kila mtu kujua ni wajibu wake kupambana na dawa za kulevya, si tu kuiachia serikali peke yake. Serikali inajitahidi sana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tukiiachia serikali peke yake tutakuwa tunajikosea sisi wenyewe, kwa sababu dawa za kulevya zinauzwa kwenye maeneo yetu, dawa za kulevya zinauzwa kwenye mitaa yetu, waathirika wapo kwenye maeneo yetu tunawaona. Kwa hiyo unakuta wanajamii kikubwa ambacho kinafanya pia ongezeko linakuwa kubwa ni unyanyapaa. Kwa unakuta wanajamii wanawanyanyapaa sana waathirika wa dawa za kulevya kiasi kwamba hawajui unyanyapaa wao unatengeneza waathirika wengi zaidi, hasa watoto. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa unamnyanyapaa mwathirika wa dawa za kulevya mmoja, anapata hasira na ule uchungu. Kwa hiyo yeye inakuwa ni rahisi kwake kuwatengeneza, kuwafundisha watoto au watu vijana wengine ambao hawajaanza kutumia ili wawe wengi, ili kukukomoa labda we mzazi ambaye unamnyanyapaa.
Shukrani sana Pili Misana kwa ujumbe huo murwa, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine Na pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo tumekuwekea taarifa mbalimbali kutoka duniani kote, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu ambayo inafahamika kama Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.